Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, moja kati ya story ambayo imeleta headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na inazungumzwa kwa ukubwa ebana, ni baada tu ya msanii Diamond Platnumz basi kurudia video vixen. Haijawahi kutokea kwa msanii Diamond Platnumz basi kufanya jambo kama hili na watu wengi wakawa wanalitafsiri kwa namna ya tofauti sana. Nitakwenda kukuonesha namna ambavyo Juma Lokole ameweza kuzungumza jambo ambalo kila mmoja ameshika kichwa na kujiuliza, bana, msanii Diamond Platnumz ni nini ambacho anamfanyia msanii Zuchu? Kwani Zuchu amemkosea kitu gani mpaka anaamua kumfanyia mambo kama haya? Sasa ukiangalia huyu video vixen aliweza kufanya ngoma tena ya msanii Diamond Platnumz, ngoma ya Yatapita, lakini kwa sasa hivi basi ameweza kusimama tena katika hii ngoma mpya ya Diamond, ngoma ya Msumari, na tumeweza kuona ameweza kufanya vizuri sana na msanii Diamond basi amemkubali kwa kiasi kikubwa sana. Sasa jambo ambalo lilikuwa linaongelewa hapa kwa kiasi kikubwa ni kuhusiana na Diamond kurudia video vixen. Katika video zote za msanii Diamond hapo nyuma hajawahi kabisa kurudia video vixen. Hii itakuwa ni mara yake ya kwanza kurudia video vixen. Sasa maswali yakawa yamebaki kwa mashabiki kwamba ni nini ambacho kinaendelea, kwa nini msanii Diamond hawezi kurudia video vixen? Sasa Juma Lokole kupitia Lokole hapo ameweza kuanika ukweli wote kuhusiana na hili swala na kuzungumza wazi ni nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na huyu dada ambaye ni video vixen wake ambaye amemshirikisha katika nyimbo yake mpya hii ya Msumari. Sasa ukiangalia namna ambavyo huyu dada basi wakikutana na Diamond wanafanya kitu kizuri sana. Ukiangalia ile ngoma ya Yatapita, huyu dada aliweza kufanya vizuri, ni namna ambavyo huenda alimvutia kwa kiasi kikubwa sana msanii Diamond, na baadaye Diamond akaamua basi kumfikiria kwa namna ya tofauti au kwa namna nyingine, ili mradi tu aweze kuja kufiti tena katika hii ngoma ya Msumari, na tumeweza kuona amefanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Juma ameweza kuzungumza wazi kupitia Lokole hapo na kudai kwamba kitu ambacho kinakuja hapo mbele basi hakuna mtu ambaye ataweza kuelewa, kwa sababu unaambiwa basi msanii Diamond Platnumz pamoja na huyu video vixen ni mtu na mpenzi wake kwa siri sana, na hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anafahamu swala hilo. Na Juma Lokole anakuambia kitu ambacho kitakuja kumtokea Zuchu hapo mbeleni basi kwa kung'ang'ania kuwa na mahusiano na msanii Diamond ni kama vile ni kitakuwa kitu kibaya, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi story ya Alia bado haijaisha, lakini tayari limeibuka jambo lingine kabisa ambalo watu wengi labda hawakudhani wala hawakufikiri kama lingetokea, na hakuna mtu ambaye alimfikiria huyu video vixen kwamba anaweza akawa na ukaribu na msanii Diamond Platnumz. Imekuwa jambo la tofauti sana na watu wamezungumzia kwa ukubwa sana kwamba huyu video vixen ana kitu gani labda mpaka labda msanii Diamond aweze kumrudia katika ngoma yake hii mpya ambayo inaitwa Msumari. Sasa Juma Lokole anakuambia yeye ni mtu wa karibu sana na familia ya Diamond. Mara nyingi anazungumza na Esma, mara nyingi anazungumza na Mama Dangote. Sasa tetesi ambazo zipo, unaambiwa basi msanii Diamond Platnumz pamoja na huyu video vixen walikuwa wanawasiliana kwa ukaribu sana. Ukiangalia baada tu ya ngoma ya Yatapita, basi unaambiwa Diamond alivutiwa sana na huyu dada, basi wakawa wanaendelea kuwasiliana kwa kazi zingine ambazo zinakuja, lakini unaambiwa Diamond pia basi tayari ameshapita kwa huyu dada ambaye ni video vixen wake. Sasa hizi story zimeanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa wanazizungumza kwa namna tofauti, wengine wakiwa wanadai bana Diamond ataweza kumuua dada wa watu Zuchu. Ukiangalia Zuchu kwa sasa hivi hajamalizana na swala la mtangazaji Alia, linakuja jambo lingine tofauti ambalo yeye binafsi hakulifikiria wala hakudhani jambo hilo litaweza kuja na kutrendi kama ambavyo limekuja. Na ukiangalia namna ambavyo hili swala limekuja, imekuwa ni ghafla sana. Hatukufikiri kwamba Diamond labda anaweza akatembea na huyu video vixen, lakini Juma Lokole namna ambavyo ameweza kuthibitisha kupitia Lokole hapo, anakuambia stories zilizopo za chini chini ambazo yeye amezipata kwa dada wa Diamond Esma Platnumz. Anakuambia Esma anamfahamu huyu video vixen, na sio tu video vixen bali ni wifi yake kabisa. Diamond aliweza kumtambulisha kwamba mdogo wangu huyu ni wifi yako na namna gani vipi. Na ukiangalia Esma ni mtu wa karibu sana na Diamond, ni mtu ambaye mara nyingi sana wanazungumza kwa sababu ni mtu na mdogo wake. Sasa Juma Lokole anakuambia Zuchu anatakiwa atarajie makubwa, huenda yule mke wa pili, wa tatu na wa nne wakaja kwa pamoja, au ndani ya mwaka huu huu ukashangaa bwana Diamond tayari amekwisha oa wake wakafika kabisa wanne, na wala asije akashangaa kwa sababu yeye dini yake inamruhusu. Tayari mtangazaji Ali ameweza kuolewa na Diamond, na kwa sasa hivi story ambazo zipo unaambiwa huyu video vixen ana mahusiano na Diamond, na unaambiwa hivi karibuni basi na huyu video vixen anaweza akawa mke mwenzake na msanii Zuchu pamoja na mtangazaji Aaliyah. Sasa ule msemo ambao unasema kwamba mwanaume hata umpe nini aridhiki, basi ndio hapa unakuja kujidhihirisha wazi. Ukiangalia kuna Zuchu, kuna mtangazaji Aaliyah, lakini kwa sasa hivi skendo ambayo ipo ni huyu video vixen wa Diamond ambaye unaambiwa basi hawajawahi kuacha kuwasiliana, hawajawahi kuacha basi kujuliana hali, kwa sababu tu ni watu ambao tayari walianzisha mahusiano ya kimapenzi, na huyu video vixen sio mtu ambaye anapenda sana basi kujiweka kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi sana ni video vixen ambaye ni mpole sana, yani ni silence, lakini kazi yake ni nzuri sana ambayo amekuwa akiifanya, na mara nyingi sana akiwa anafanyiwa interview basi hapendi sana aulizwe mambo yake sana ya kazi, na ndio maana watu wengi sana hawamfahamu kwa kiasi kikubwa sana. Ni tofauti na video vixen Zuena bwana. Zuena namna ambavyo alifanya ngoma na msanii Diamond Platnumz, tuliweza kushuhudia Zuena alitembelea upepo huo huo ili mradi tu aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na kweli alitrend. Lakini katika huyu video vixen wa Yatapita amekuwa dada wa tofauti sana. Baada tu ya kufanya ngoma yake ya Yatapita alipotea na kuendelea na maisha yake kama kawaida, na kwa sasa hivi ameibuka katika ngoma mpya ya msanii Diamond Platnumz, na skendo ambazo zipo unaambiwa tayari Diamond basi ameweza kuvutiwa na huyu dada, na kwa sasa hivi basi unaambiwa Diamond hasikii haoni kwa huyu mwanadada ambaye ni video vixen wake. Ilianza hivi hivi kwa mrembo Rita. Rita naye alikuwa ni mmoja kati ya wadada ambao walikuwa video vixen wa msanii Diamond Platnumz, na baadaye Diamond akapita na Rita. Lakini kwa sasa hivi ni huyu mwanadada ambaye ni video vixen wa Yatapita pamoja na hii ngoma ya Msumari. Unaambiwa hivi hivi Diamond na yeye ameanza naye taratibu taratibu, japokuwa bado hatujapata kauli ya yule dada, labda angefanyiwa interview tungeweza kujua mengi zaidi, lakini pia kwa Diamond bado hatujajua zaidi kwamba hizi taarifa ambazo Juma Lokole ameweza kuanika kupitia Lokole app zina ukweli ndani yake au kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu stories za chini chini au tunaweza kusema zile stories za mtaani zimeweza kuzua gumzo kubwa na watu wengi wameshangaa, ha, kweli Diamond anaweza kumfanyia hivi Zuchu? Ukiangalia Zuchu ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana, sio alikuwa, mpaka sasa hivi Diamond anampenda Zuchu, lakini kwa sasa hivi unaambiwa Zuchu wala hatamani kabisa kuolewa mke wenza au kuwa na wake wenza, basi ameamua moja kwa moja kuachana na Diamond, na kwa sasa hivi anachodai ni talaka yake, lakini Diamond amegoma kutoa talaka mpaka dakika hii hatujaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa nini Diamond amegoma kumpa Zuchu talaka, wengine wakiwa wanadai bana Diamond anajua kabisa nikimalizia hii talaka ya mwisho ambayo imebakia, basi huenda nikampoteza Zuchu moja kwa moja, lakini pia sio tu kumpoteza Zuchu, bali utampoteza Zuchu ambaye anaingiza mapato makubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Hivyo Diamond anatakiwa kutumia akili kubwa ili mradi tu Zuchu aendelee kuwa mke wake kipenzi. Tuachie maoni yako, lakini pia nikumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau ku turn on notification.